Interview yako moja niliona ulikuwa unasema hukuwahi kuwa na ukaribu na babako mzazi.
Kabisa.
Ilikuwaje?
Sijai kabisa kuwa na ukaribu naye. Mi nimelelewa na bibi yangu, mzaa mama, but still mamangu alikuwa yuko karibu na sisi.
Mm. Mm.
So ilikuwa rahisi mimi kutoka kwa mamangu, kwa bibi yangu kwenda kwa mamangu mara moja moja, ambapo kule mamangu alikuwa ameolewa na mwanaume mwingine, my stepdad, na wadogo zangu wengine.
Mm. Mm.
So mimi nilikuwa sijui kama yule sio babangu. Nilikuwa najua yule ndo babangu mzazi.
Okay. Mm.
Lakini pia siishi naye kujua ukweli. So nilienda shule, nikabadilisha, nilikuwa natumia jina la babangu kabisa.
Mm.
Nikabadilisha jina, nikamwambia mbona mimi babangu nyumbani anaitwa Hasani?
Mm.
Kwa nini nyinyi mnaniita Nasma Haji?
Mm.
So nikabadilisha hadi jina. And then nimemaliza darasa la saba ndo I came to realize kwamba yule sio babangu.
Mm.
So nikamwambia mamangu like mimi nataka kumjua babangu.
Okay.
And then nikamwambia babako anaishi Dar es Salaam.
Mm. Mm.
So nikasema okay, naweza kumuona vipi sasa? Ikabidi mamangu a make contact, akamwambia mtoto wako anataka kukuona kwa sababu babangu hakuwahi kunitafuta.
Mm. Why?
I don't know why, sijai kumuuliza.
Na alikuwa anafahamu about you.
Yeah, kwa sababu nakumbuka once in a while nilikuwa napata kama kuna bibi hapo alikuwa ana kama duka hivi, so alikuwa mara moja moja nikipita, yani alikuwa ananipenda.
That was bad. Mm.
Sasa nilikuwa sijui ananipa viatu, ananipa labda nikipita ananiita tu ananipa viatu ama ananipa nguo.
Mm.
So I came to realize kwamba kumbe babangu alikuwa na duka huku Dar, Kariakoo, and so alikuwa yule bibi ndo anachukua mzigo kwake.
Mm.
Ina maana alikuwa anamwambia mimi na mtoto wangu yuko Babati, ni mtu hivi na hivi, maybe I don't know, lakini yule bibi tu alikuwa ananipenda, basi sikuwahi kumuuliza, sikuwahi kuwa yeah,
Okay. Mm. Mm. Kwa sababu ulikuwa mdogo kuwa unajua.
so nimemaliza darasa la saba nikamwambia mama yangu I wanna see my dad.
Mm.
Waka make contact, nikaja Dar for the first time. Nilisafiri peke yangu, nilipandishwa kwenye basi.
Okay.
Nikashuka, nikafika Ubungo, babangu akanipokea. And then nikakaa naye kama wiki 2 hivi.
Mm.
Nakumbuka alikuwa na mwanamke mwingine tuko naye hapo nyumbani, lakini alikuwa anaenda na kurudi.
Mm.
So nikakaa naye kama wiki 2 and then I think kulikuwa na matatizo kati ya yule na yule mwanamke kwa sababu kulikuwa kuna vitu unaona haviko sawa.
Mm.
And then matokeo yakatoka ya darasa la saba kwamba inabidi nirudi shule form 1.
Okay.
So from there nikataka kurudi shule, babangu akawa hataki, anataka nibaki huku.
Mm.
And then mamangu pia anataka nirudi kule.
Uende kule. Okay.
So you know it's hard kuchagua baba wakati I've been always with my mom.
Mm.
Ikabidi nimchague mama yangu and then nikarudi. So from there babangu aliniambia ukiondoka hapa like sitahusika kwa chochote.
Mm.
Na kweli tangu niondoke pale hakuwahi kuhusika na kitu chochote, hata simu, like a phone call kwamba how you doing, no.
Mpaka leo hii.
Nope. Nilipomaliza form 4 pia sikukata tamaa.
Mm.
Nikaja tena Dar kumtafuta.
Lovey dovey.